Lazima apatikane jamani, lazima apatikane. Hichi kitu alichonifanyia mimi ni kikubwa. Ni uuaji, unajua hii ni kesi ya mauaji.
Uzuri wenyewe sasa hivi tumeshakihusisha kitengo cha cyber crime, wanajaribu kufuatilia mienendo yake ya simu.
Simjui, lakini vitu anavyokuwa anafanya mbele yako, yani tuzina mimi na yeye labda tunafahamiana, lakini mimi simfahamu.
Mambo ya petipeti hayana, yani hayana mpango kabisa. Shukuru Mungu uko hapa. Pambana na moyo. Achana na hivi vidole hivi. Vikikatika hamna hata mapenzi.
Utaenda mochwari, nitaenda jela kwa ajili yako. Umenielewa? Unanielewa? Unaelewa ninachokwambia?
Nimekuelewa na sitomfuatilia tena wewe mwanamke.
Marufuku.
Sasa ngoja niamshe, umeniacha mpaka asubuhi.
Ulisema umechoka sana, nikuache ulale. Kwa hiyo ndio maana nikashindwa kuamsha.
Nimelala na makeup haya. Natatoka vipele jamani. Ah, wewe unaniambia.
Baby. Kaoge tu ajenge, man. Nishakuagizia supu inakuja baada ya muda.
Pia ni uko faster. Kama kompyuta, yani ukienda moto wako uko hivi. Hicho ndo ninachokupendea. One of the thing nakupendea. That one.
Mimi jana sijakuelewa. Umeniacha dilema kabisa. Yaani sasa, yani unajua hujanipa information kamili kabisa kwamba what is going on. Umeni brief tu juu kwa juu hivyo hivyo ukaondoka, but umeniacha katika wakati mgumu sana.
Okay. Kiukweli nilikuwa nimepanic kwa sababu baada ya kikao na Grayson, mazungumzo ambayo alikuwa ameniambia yalinishtua na niliogopa kwa sababu mtu ambaye alimtaja ni mtu hatari sana. Burushi si mtu wa kawaida. Lakini wakati na tunaendelea na mazungumzo, ile simu ambayo iliingia pale ndio ambayo iliniondoa wasiwasi, kwa sababu ilikuwa ni simu ya Grayson ambaye alikuwa akinipa taarifa kwamba Rebecca kule aliko inaonekana yuko salama, lakini namna gani wanaweza wakampata ndio wanaendelea na process. Kwa hiyo cool down. Ndio maana nitoka jana nilikwambia kwamba wewe ni mwanaume na wanaume tumeumbwa tuwe wastahimilivu, tuwe majasiri.
Kusema kweli, yani hili jambo bado sijalielewa vizuri, kwa sababu wanasema yupo yuko sehemu sio salama. Sasa wanashindwaje kumchukua? Wanashindwaje kumkamata huyo mtu aliyomteka? Unajua mimi wakati mwingine mpaka naona sasa hili jambo limekuwa kama vile lina mtu katikati.
Hii supu mara hii tumetoka kuagiza sasa hivi.
Umeboreka sana leo.
Oh my God.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Madam.
Mbona bado kwa kitandani?
Yaani ndio nashtuka sasa hivi. Yaani toka jana uone nimelala na ma makeup. Ndio naamka sasa.
Dada, bibi harusi. Bibi harusi, fanya haraka ukaoge. Yaani ni astucho.
Slay queen.
Naomba nipeni dakika hizi.
Shemela. Yaani mimi jamani, Shemela wewe mnaendana Shemela unaendana na Shemela.
Yaani katika wanaume ambao wanaweza kuchagua mke, basi Shemela.
Perfect combo. Alafu ametoka kwenye kundi la kina nani? Slay Queen.
Nilijua tu.
Hivi. Sasa nyinyi mabinti mnaishi wapi?
Simu yangu.
Kumbuka kwamba binti yangu amepotea mikononi mwako. Unajua hicho kitu. Na mimi nafanya kwa uwezo wangu namna gani binti yangu nimpate. Na kuona wewe umerelax, umekaa tu. Hufanyi chochote. Upo tu. Hakuna brief yoyote kusema kwamba bwana mzee, baba kuna mahala fulani nimegundua moja mbili tatu. Hakuna, huhangaiki. Eh? Mimi najaribu kufanya my best. Nione kwamba binti yangu nampataje. Na ukumbuke, ufahamu kwamba Grayson ni askari na anafanya kazi kwa weledi. So we have to trust him. Lazima tumwamini afanye kazi yake.
Daddy, yani hebu angalia mpaka leo hii mtu hajapatikana. Sasa kama unaona huyo nani hafai, si utafute mtu mwingine. Baba, una watu wengi wakubwa wanaweza kukusaidia hili swala. Kwa nini, why don't you do anything bila kumtegemea mtu? Eh? I trust you, Daddy. I trust you. Even, yani, me, I'm ready even to sacrifice my life because of Rebecca. Kama kuna sehemu yupo mimi, just show me, I can go. But I'm tired of this life. Every day hivi hivi hivi. No, yani hakuna majibu kamili, Daddy. So, utaishi hivi mpaka lini sasa?
Unaweza? Unaweza? Mbona hujibu? You say you can sacrifice yourself kwa sababu ya mke wako, sivyo?
Yes, I love Rebecca, Daddy.
That's why I'm asking you, can you? Unaweza? Yes, you can.
Pole kwa usumbufu dokta. Maana inabidi nikufuate tu nyumbani.
Haina shida.
Utanisamehe ingawa ni weekend.
Haina shida. Mimi najua umekuja kunitembelea. Karibu.
Nahitaji kujua ukweli.
Ukweli. Kweli kuhusu nini unahitaji?
Kwa nini hukutaka kunionyesha picha ile ya ultrasound?
Yaani wasiwasi wako ulikuwa ni huo. Yaani ile picha nilikuwa nakataa kukuonyesha kwa sababu najua maadili ya kidaktari na ndio maana mimi sikuweza kwamba kukuonyesha. Lakini usiwe na wasiwasi. Hali yako ni nzuri na kizazi chako kiko vizuri na utaendelea tu kuzaa, yani hakuna wasiwasi wote. Lakini kwa maadili yetu mimi pale sikutaka kuweza kueleza chochote. Lakini wewe usiwe na wasiwasi.
Umenielezea siku ile hospitali vizuri na nilikuelewa, lakini yani nimekuwa na maswali mengi sana. Kwa nini haukunionyesha ultrasound yangu?
Sikukuonyesha kwa sababu unajua kitu kinapotokea kama kile, na wewe katika hali uliyokuwa naye, siwezi nikachukua maamuzi pale nikaweza nikakuonesha. Alafu ni daktari, umeona, huwezi kuwa na wasiwasi wowote. Na ulivyokuja ninachokuambia ndio kitu ambacho kilichosimama na kiko sahihi. Yaani wewe una tatizo, uko vizuri, kizazi kiko vizuri, na utaendelea kushika ujauzito na utazaa tena, utazaa watoto wengi sana yani. Mimi kwa nini nashangaa umekuwa katika hali hiyo? Usiwe na wasiwasi, eh?
Haya dokta,
Jiamini bwana. Eh? Uko vizuri lakini
nashukuru Mungu naendelea vizuri.
au bado inaendelea kusumbua?
Hapana, zile dawa zinanisaidia sana.
Zinakusaidia eh?
Yeah.
Basi mimi naomba uwe na amani. Uwe na amani kabisa yani.
Haya basi, samahani kwa usumbufu.
Haya. Ah, no, usijali.
Msalimie wifi, siwezi kuingia tena ndani.
Haya, asante, asante. Yaani kwa maana umetoka nyumbani kuja kwa ajili hiyo ndio imekusumbua sana.
Yaani inaniumiza sana akili yangu. Maana nikisema kabla sijaenda hospitali nyingine nikuone kabisa uniambie ukweli, kwa sababu mimi na wewe tunajuana.
Haya. Eh. Ndiyo kabisa.
Hauwezi ukanidanganya, najua.
Ni kuelewa. Na hivi vitu lazima tuambizane ukweli kwa sababu sisi ni madaktari. Ndio maana umekuja umenifuata mimi nikaona hamna jinsi nikuambie ukweli halisi ilikuwepo. Sawa eh? Naona leo utalala vizuri na utafurahi.
Haya, asante.
Asante.
Ah, sawa.
Haya, karibu. Haya, karibu sana.
Oi baby. Ooh, let's get it. Hapo kuna
Habari zenu?
Oh, wifi. Wait. Kwa heshima na taazima niwatambulishe wifi yangu kipenzi. Welcome, wifi. Okay, wait, wait for a minute.
Unamnywea kwanza kidogo, alafu utambulisho.
Jamani, Slay Queen.
Yes.
Huyu hapa ni wifi yangu. Huyu ni dadake Mike.
Wow.
Amempokonya ziwa Mike. Si kwa uchoyo na wala si kwa ubaya. Amempokonya ziwa.
Wifi,
Wifi.
Wifi huyo.
Wifi, wifi huyo, wifi. Oh my God. Wifi. Wifi yangu. Hawa ni marafiki zangu wanaitwa Slay Queen. Sema Slay Queen sasa unavyohitaji. Inabidi usiwe na panki kama hii ya kwako. Kama ya askari magereza, no. Inabidi uwe na like this. Yaani unaitupia kwa nyuma. Divers, you know? Hapa unakunywa mpaka unaoga. Mike hajakosea kuoa, ameoa mwanamke anajua starehe, anajua ku pop. You know popping. You know, wait. Wifi, wifi. Wifi huyo. Wifi, wifi huyo. Wifi, wifi huyo. Wifi, wifi huyo.
Achana hizo mambo bwana, njoo kuacha kuniaibisha bwana.
Muite mwanamke wako.
Wewe kimya. Wewe nisikilize. Maua familia yangu hakuhusu, umeelewa? Fanya yako.
Hebu njoo bwana, achana hizo mambo bwana, watu wana starehe zao huku.
Bwana mwenyewe mshamba yule amekaa kama sijui kitu gani. Unafikiri utonionea wivu mimi nikikaa na madanga?
Unasemaje wewe? Wewe umesahau kama ni mke wa mtu.
Nimebandikwa alama usoni au hapa kuna sehemu yote nimeandikwa mke wa mtu?
Okay.
Kwanza mtoto mdogo hivi mnaniita mke wa mtu. Tena tukanywe bwana wifi.
Naomba rudi. Rudi. Alafu nisikize nikwambie. Mimi ni chizi, mimi ni
Ungekaa Milembe. Kama wewe ni chizi ungekuwepo Milembe. Sio hapa.
ningekuwa
Tuko baa tunakunywa saizi unaniambia chizi. Mbona una chupi kichwani? Embu. Nini?
Milembe amenishindwa, ndio maana amenileta hapa nilipo. Sikia nikwambie. Wewe ni mke wa kakangu, sawa eh? Huwezi kukaa ukafanya upumbavu na wale malaya wenzio pale. Nikawa nakuangalia tu.
Wale waite sweet babies, usiwaite majina yako ya kipuuzi.
Kimya wewe. Kimya. Wewe mjinga nini?
Slay Queens.
Wewe ni mke wa kakaangu, nina uchungu. Usimuone kakaangu ni mwenda wazimu kama wewe ulivyo.
Chungu kazae, leba kazae.
Chungu nikazeleba.
Uko hapa umesimama na mimi.
Okay.
Unasema una uchungu.
Nadhani unijui vizuri. Ukalale. Tongwala zako.
Sikiza, mimi sikuogopi wala ni hapo hamna mtu kunipa mama.
Wewe unasemaje? Tongwala zako. Mbavu.
Nimesema hivi sikuogopi. Ndio maana mwanaume wako mwenyewe ana mbele ala nyuma.
Unaogopi?
Muone kwanza ulivyo miguu yako. Imekaa hivi. Utapataje mwanaume?
Njoo, wewe si mwanamke. Wewe si mwanamke, njoo. Unasemaje?
Mimi nimelelewa kwetu kama yai.
Wewe na wewe nyamaza, wewe hayakuhusu.
Nimelelewa kwetu kama yai.
Hayakuhusu.
Kwetu mimi ni kama
Nenda. Nimekwambia ondoka, nitakupasua.
kwetu sisi ni kama yai.
Nitakupasua. Unasemaje wewe?
Na sio yai la kuku, la mbuni.
Kama wewe mwanamke kweli, naomba urudishe hizo ngwala zako hapa. Uone nitakachokufanya. Bwege wewe.
Baby, lete simu yangu.
Njoo uone.
Baby!
Alafu toka hapo ingia. Ingia kwenye gari. Pumbavu.
Tinos, Tinos, Tinos. What's happened? Tinos.
Burushi ananiua.
Tinos, umesema?
Burushi ananiua. Burushi ananiua.
Hey, Adaba. I need backup. I need backup immediate. I need backup. Mikumi 206, Mikumi 206, Adaba. Mikumi 206, I need backup. Msikose kuja na ambulance, sawa? Immediate. Tinos. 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 Shit.
10206. Sawa sawa.
Vipi?
Niambia bwana, kama kitu gani cha ajabu?
Kitu gani cha ajabu? Wewe macho yako hayaoni.
Pandishe sauti na kuuliza kwa utaratibu. Kitu gani cha ajabu ambacho bwana kifanya?
Okay. Kwa sababu macho yako hayaoni, hizi chupa zote zilizojaa hapa, mke wako alikuwa amekaa hapa, amezingirwa na wanaume kote hapo unapopaona. Hicho sio kitu cha ajabu.
Sasa ajabu yake ni kwani hujaizungukwa na wanaume?
Ajabu yake nini?
Ha? Hujaizungukwa na wanaume? Hapo kitendo cha kunyanyua mkono wako na kumpiga mke wangu umeanza lini? Ha? Umeanza lini?
Mimi nimempiga mkeo.
Kwa huyu ni muongo, aje aniambie mimi umempiga wakati hujampiga.
Mimi nimempiga mkeo.
Nakuuliza, kwa huyu mke wangu ni muongo kwamba aseme umempiga wakati hujampiga?
Ndio.
Huyu ni mke wangu, unanielewa? Niingilie sehemu yoyote, nifanye chochote ambacho unakijua, lakini usije ukathubutu kumgusa mke wangu. Nitakuvunja. Kama hujaiona hii sura katika maisha yako, basi endelea kuniingilia mimi na mke wangu katika mambo yako. Sawa. No, usilie. Nisikize baby. Unajua familia yangu ina matatizo, yaani ndio tabia zao, yani kufuatilia fuatilia mambo ambayo hayawahusu. Naomba unisamehe.
Baby,
Nisikize baby. Ni mdogo wangu amekosea, naomba unisamehe.
mimi naumia.
Najua, naomba unisamehe.
Naumia.
Usilie. Sio. Sawa. Usilie. Baby. Penda. Unajua? Niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Usilie. I'm sorry. Sawa.
Ndugu zako wananinyanyasa, najisikia vibaya.
Najua.
Najisikia vibaya. Mimi sijakosea chochote, niko na marafiki zangu na wewe unawajua baby.
Nawajua baby.
Sio kwamba hawajui.
Najua.
Nitafanya nini mimi jamani, peke yangu mimi kweli?
Taurus ni babake Karen kumbe.
Nahitaji kujua nani kamuua babangu.
Huwezi kufanya vitu kama hivyo Machemba. No, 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 haikubaliki. Haikubaliki Machemba.
Ndani ya wiki 2 pesa yangu nataka niipate.
Sawa, punguza jaziba lakini usiwe na jaziba kiasi hicho.
Na mimi nitateketeza roho yako mara moja.
Sihitaji kulala wewe ukiwepo hapa. Nahitaji nilale peke yangu.